Aliyekukataa rafiki yangu, hata kama unampenda, hata kama alikuwa anakuhudumia, ameshafika ule muda anataka kuondoka kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kumwachilia, kumsahau na kumwacha aende. Mtu unapomwacha aende kirahisi, hatoacha kukukumbuka. Sababu maisha ya wanadamu wengi tunapokuwa wote huwa muda mwingine tunadharauliana, lakini watu wanapoondoka huwa tunawakumbuka. Ndio maana mtu anapokufa huwa tunamkumbuka, au biashara, bidhaa inapopotea sokoni huwa tunaikumbuka, au kitu ambacho huwa siku zote tulikuwa nacho kinapopotea, labda ni simu imevunjika, ndio tunapoikumbuka na kuanza kuithamini. Kwa ukigundua siri hiyo ya kuthaminiwa kwa kitu ambacho kimeenda mbali, hautoteseka mtu anapoenda mbali na wewe. Jua hapo ndipo ataanza kukumbuka na kumisi pale usipolazimisha na kuwa karibu naye, kwa sababu the way unapopiga simu, unabembeleza, unatumia mbinu, ndugu jamaa, marafiki, ni sawa bado uko kwenye nyayo zake, ni sawa bado upo kwenye himaya yake. Kwa hiyo ni kama bado mnajibizana, mnazozana, mnagombana, mnatofautiana, hakuna utofauti. Lakini unapomsahau ukamsitia mawasiliano ukaenda mbali, hiyo umetengeneza memory kwenye maisha yake. Hapo ndipo ataanza kukumbuka, kukupenda na kutambua thamani yako, lakini pia ndipo ataweza kuanza kujaji, hivi huyu kwa nini nimemwacha? Hivi alinikosea nini? Hivi ilikuwa si tatizo kweli kubwa la kuweza kusamehe? Ilikuwa ni tatizo kubwa la kutoweza kusameheka? Kwa nini nimemkosea mtu huyu? Kwa unakuta anaanza kujihukumu, lakini akishapata muda wa peke yake na nafasi ya peke yake na kuachiwa uhuru, na ukaacha kumsumbua na kumpigia misimu na kutumia ndugu jamaa marafiki. Lakini kitu cha tisa, ruhusu ubongo wako kumsahau hata akirudi. Muone wa kawaida. Utamthamini kama mwanadamu, lakini asije akabeba moyo wako. Moyo wako ni kwa ajili ya Mungu, si kiumbe chochote hapa duniani. Mke wako usimpe moyo wako, rafiki yako usimpe moyo wako, adui yako usimpe moyo wako, watoto wako, wazazi wako usiwape moyo wako. Moyo wako ni kwa ajili ya Mungu tu. Wale